Top TV, truth of the people.
Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu kwenye Hasa za Siasa. Hii ni runinga ya Top TV na hapa kama unavyotazama tupo kijiweni. Tumeweza kutua kwenye mashina yote ya katika gatuzi la Nairobi na tumeweza kumpata kijana shupavu, kijana ambaye kwamba masuala ya uongozi yapo katikati ya mtima wake. Karibu Bwana Barbe Gambo.
Nashukuru, nashukuru sana, nashukuru.
Kwa hivyo labda pengine tu tupe safari yako kwa kimtasari tu kuhusu jinsi ulivyojihusisha na mambo ya siasa ama na mambo ya uongozi.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Barbe Gambo na mimi ni mzaliwa wa mtaa wa Kiamaiko. Mimi nimekuwa hapa tangu nilipokuwa mdogo, nimesoma shule katika shule la Valley Bridge hapa chini katika mtaa wa Kiamaiko, na pia nimeweza kuhudhuria shule la upili pale Embu ambayo inaitwa Kangaroo School, na nafikiri uongozi wangu uliweza kuanzia pale nilipokuwa katika shule ya upili.
Naam. Naam.
Nilipokuwa katika shule ya upili nimekuwa katika vitengo mbalimbali za kuongoza wanafunzi wa shule pale. Nimeweza kuwa assistant DH captain, nimeweza kuwa pia kama CU chairman.
Aha.
Kwa hivyo nafikiri mambo ya uongozi ilianzia mahali mbali sana.
Kweli.
Nimekuwa pia katika kiongozi kanisani pia hapa nimekuwa kiongozi wa vijana, na nafikiri baada katika mtasari wa moja kwa mwingine katika hali ya kuwa katika uongozi katika vitengo mbalimbali ndio niliweza pia kujipata katika hali ya siasa.
Naam. Asante sana kwa kuweza kutupa muktasari tu ya safari yako katika masuala ya uongozi, na labda pengine kama ulivyogusia, tukirejelea maswala ya vijana na uongozi, ni mtazamo wako ni upi? Kwa sababu tumeweza kushuhudia kwamba zipo nafasi za uongozi katika serikali, lakini unakuta kwamba wanaopewa vipaumbele labda pengine ni watu waliokonga kiumri. Je, wewe mtazamo wako ni upi kuhusu nafasi ya vijana katika maswala ya uongozi?
Mtazamo wangu ukilinganisha na mtazamo wangu kupitia kwa vijana, nafikiri jinsi tunavyoona vijana wameweza kupatiwa vitengo mbalimbali hapo awali na wameweza kuonesha nguvu yao.
Aha. Kweli. Aha. Naam.
Kwa hivyo mtazamo wangu kulingana na uongozi wa vijana ni kwamba vijana wanafaa kupewa nafasi katika uongozi.
Naam. Aha.
Kwa sababu gani? Vijana wanaweza, wako na maarifa, na nafikiri wanapoweza kupatiwa nafasi pale katika uongozi wa hali mbalimbali, nafikiri viongozi wa vijana hawa wanaweza kutimiza yale matakwa ambayo yamewekwa ya uongozi wa vijana.
Naam. Shukran sana. Na vile vile labda pengine tukirejelea uhalisia ambao upo haswa katika amba jengo la kisiasa, unakuta kwamba wapo watu ambao wameshikilia hizi nyadhifa na wapo ambao wanazishikilia sasa hivi. Je, ni jambo lipi ambalo unahisi kwamba bado halijafanywa kimsingi namna ambavyo labda pengine wapiga kura ama wakazi wa eneo hili la Kiamaiko walitarajia? Ni lipi hili haswa ambalo unahisi kwamba bado pana pengo linapaswa kuzibwa?
Haswa kwanza ningependa kuzungumzia wodi la Kiamaiko, na nikizungumzia wodi la Kiamaiko ningependa kusema kwamba kuna mengi sana ambayo hayajaweza kutekelezwa hapa Kiamaiko.
Naam.
Tuko na kiongozi, kiongozi ameweza kutawala miaka 5, na nafikiri kuna pengo kubwa sana katika uongozi wake hapa Kiamaiko.
Naam.
Jambo la kwanza, wewe ukiwa mwakilishi wadi pale katika umepatiwa jukumu na wananchi wako wamekuaminia wakakupa hiyo jukumu ya kufanya uongozi katika wodi lako, kitu la kwanza unafaa kufanya ni kuwa na uhusiano.
Naam.
Umewekwa pale kukua kama bridge baina ya pale county assembly na wananchi wako, kuunganisha wananchi pamoja na serikali.
Haswa kuunganisha wananchi na serikali. Naam.
Kwa hivyo wewe ukiwa pale katikati, jambo la kwanza unafaa kutekeleza ni kwamba uwe na uhusiano mwema na wananchi wako. Mistake moja ambayo wanaheshimiwa wengi wanafanyanga baada ya kuchaguliwa, wanaenda pale katika maofisi zao, wanakaa kwa maofisi zao, watakumbuka kwamba kuna wananchi wakati next general election itaweza kufika.
Naam.
Kwa hivyo kumekuwa na pengo moja kubwa sana pale katika uhusiano ya wananchi na yule ambaye amepatiwa ile jukumu ya kuweza kuunganisha serikali na wananchi.
Na lile jukumu la kuwaunganisha.
Kwa hivyo mimi nikiwania kiti hiki, nafikiri jambo la kwanza ambalo nitafanya ni kuweka uhusiano mwema na wananchi wenzangu.
Naam.
Na nikisema uhusiano,
Kwa hiyo kwa mtazamo wako unahisi kama yule aliyepo ama wale waliotangulia kwamba badala ya kujenga daraja wao walijenga ukuta baina ya waliopiga kura na wao wakiwa kwenye afisi hizo za kuhudumia wananchi.
walijenga ukuta kabisa kabisa. Kwa hivyo unapopata uhusiano na wananchi wenzako, utaweza kujua matakwa yao, utaweza kujua shida zao.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Lakini mahali hapa ambapo hapana uhusiano kati ya wananchi na yule ambaye amepatiwa kiti cha wakilishi wadi, nafikiria hakuna maendeleo yote ambayo itaweza kufanyika.
Naam.
Na wakati mwingi watu hawa ambao wanakuwa wamechaguliwa wanakujanga kufanya maendeleo mwaka wa mwisho, wakati ambao general election sasa imefika, wanajaribu kufanya upesi upesi ili waweze kufanya nini?
Inakuwa tatizo.
Kupata favor ya wananchi. Lakini unapokuwa na uhusiano na wananchi tangia mwanzo wa mwaka wa kwanza mpaka wa mwisho, nafikiri maendeleo pia yataweza kuingia pale polepole katika wadi yako.
Aha. Ndo mambo yake Barbe Gambo anasema kwamba waliopo na waliotangulia kidogo wamekuwa na hulka za panyabuku, wanaume wakipuliza haswa katika miaka ya mwisho mwisho. Na labda pengine tukisonga mbele, Bwana Gambo,
Ndio.
ni katikati ya manifesto ama ruwaza ulionayo kwa wapiga kura ama wakazi wa eneo la wakilishi wadi ya Kiamaiko, naomba pengine uweze kunipa labda vigezo viwili tu ama mihimili miwili ambayo labda pengine unakusudia kutumia katika masuala ya kuhudumia wakazi wa Kiamaiko iwapo utapata fursa.
Jambo la kwanza katika ruwaza yangu ningependa kufanya, niko na plan ambayo itakuwa inaangazia vijana ambao wameweza kufaulu katika masomo.
Naam.
Vijana wamefaulu katika masomo, wameweza kupita, wamehitimu katika shule za upili, lakini hawaweza kupata ile chance ya kuelekea katika chuo kikuu.
Naam.
Kwa hivyo niko na plan ya kuweza kusomesha 1,000 students in 5 years.
Naam.
Hiyo inamaanisha kwa hivyo nitakuwa na wanafunzi kama 300 kila mwaka. Kwa hivyo niko na plan ambayo inaweza kuangazia masomo na kuweza kukuza masomo. Na pengine hata wewe unaweza kubaliana na mimi ya kwamba urithi wa haki kwa baba kwa mtoto ni urithi wa kimasomo ama ni urithi wa kindani.
Kweli. Elimu.
Fedha inapotea, unaweza mpa gorofa kesho acheze nayo ipotee, unaweza mpa mali cheze nayo kesho ipotee, lakini wakati unapomfungua macho kupitia kimasomo, pengine itaweza kumsaidia katika maisha ya kiusoni, hata wewe wakati utapomuaga na kuelekea kwa Mungu.
Kweli. Utampa gari. Kweli, kweli.
Kwa hivyo idea yangu moja kubwa ni kuangazia maneno ya kimasomo, wale ambao walitarajia kusoma lakini hawakuwa na uwezo. Kwa hivyo nitatilia mkazo katika manifesto yangu mojawapo ambayo nitaweza kutilia mkazo ni hiyo maneno ya kimasomo.
Naam. Aha.
Jambo la pili, ningependa pia niangazie kuweza kuempower watu economically.
Aha.
The second thing is I will empower them economically. Na ninaposema kuwa empower economically, nimeweza kutengeneza model ambayo inaitwa the Kiamaiko Youths Economic Empowerment Model. Model hii imeweza kuundwa na vikundi vinane.
Naam.
Vikundi hivi vinane viko katika sehemu tofauti tofauti ya Kiamaiko. Kama mahali ambapo tumeweza kukaa hapa kuna kikundi tofauti, ukienda pale mbele kuna kikundi tofauti, ukienda ule mpande mwingine kuna kikundi tofauti.
Naam. Naam.
Vikundi hivi viko na vyeti ambazo zimeweza kurejistwa katika serikali na iko na viongozi, iko na chairman, iko na secretary, iko na treasurer. Kwa hivyo hii economic empowerment model ambayo nitatengeneza ni ya kuweza kufanya maendeleo kufika pale chini mashinani kabisa.
Naam. Mashinani kwenyewe. Alafu labda pengine katika hiyo model ambayo unazungumzia ama mfumo wanavyosema Waswahili, je, unawahusisha tu ama unashirikisha vijana peke yao, ama labda pengine kuna wazo, kuna sehemu ambayo unawazia akina mama ama wazee, labda pengine tuweke sawa pale.
Modeli yangu pale nikiiweka wazi, nimesema modeli yangu ni kwamba itaweza kufanya kupanua uchumi ya watu na kukuza uchumi ya watu. Na ninapozungumzia kukuza uchumi wa watu, sizingatii vijana peke yake.
Naam.
Pia katika ile model nitakuwa na wamama, nitakuwa na wazee.
Aha. Naam.
Kwa hivyo ile model yangu inaangazia kukuza uchumi ya kila mmoja, awe ni mzee, awe ni kijana, awe ni mama, inaweza kuzingatia kila mmoja katika jamii ile.
Aha. Vyema kabisa Bwana Garbe, Bwana Gambo, Barbe Gambo, samahani ama kunradhi.
Yes sir.
Labda pengine jambo ambalo ningeweza kuzungumzia ama ningependa uzungumzie hivi sasa. Tumeweza kuwa na dhana ambayo kimsingi wapo wengi wanaosema kwamba ni dhana potovu, lakini ndio uhalisia katika vijiwe ambavyo tunapita vijiwe katika mashinani kote kote, ndio hali halisi kwamba unakuta kuna lile daraja ama kuna Kuna ule upweke ama pengo ambalo vijana wanahisi kwamba limeachwa pale na wale waliotangulia. Kwa mfano, unakuta zipo talanta mashinani ambazo kiukweli zinakosa kuwafikia uhai wake mintarafu ya kwamba labda pengine walikosa yule mtu wa kuwashika mkono. Mpango wako ni upi kwa masuala ya ukuzaji wa vipaji mashinani?
Nafikiri umeguza mojawapo pia ya manifesto yangu ambayo ningependa kuangazia.
Naam.
Manifesto yangu moja pia ni ya kuweza kukuza talanta mashinani. Unapoangalia vizuri katika mashinani, tuko na talanta nyingi sana.
Naam.
Ukiingia katika anga za mpira, ukiweza kufuatilia fuatilia utakuja kujua kwamba vijana wengi ambao wanaweza kupaa na kuelekea mbali sana ni vijana ambao wanatoka mashinani.
Kweli kabisa.
Jambo ambalo ukiliita kwa lugha ya Kimombo inaitwa ghetto. Pale ghetto wako na talanta nyingi sana za kucheza mpira kwa mfano.
Hali kadhalika hata usanii.
Hata usanii. Lakini ukiangazia vizuri pale hawajaweza kupata ile fursa ya kupata support kutoka kwa serikali ambayo itaweza kukuza talanta yao na kuwafikisha mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale kwenye ofisi kuna mtu ambaye amewekwa pale, ni mtu pengine ametoka kwa nyanja zingine ameweza kuwekwa pale, na ni mtu ambaye anafikiria tu kuhusu nafsi yake. Ni watu ambao wameweza kufuatilia maneno ya ufisadi. Kwa hivyo vijana wale wanapotelea katikati hapa, talanta zao zinapotelea. Na wengi wao kwa sababu hawana option nyingine, wanaambulia kujipata katika crime, wanajiambulia kujipata katika drugs. Lakini nafikiri nikitengeneza serikali ya 2022, niko na mikakati ambayo nitaweza kutumia ya kuweza kukuza talanta. Nitatengeneza resource center, resource center ile itakuwa ni resource center ya kuweza kukuza watu ambao wanaweza kufanya kimuziki, watu ambao wanaweza wako na talanta ya kucheza mipira. Nafikiri itaweza kukuza zile talanta pale mashinani.
Naam, safi kabisa Bwana Barbe Gambo. Hali kadhalika ningependa labda pengine katika kikao hiki hapa kijiweni unakuta kwamba hadhira huku nyuma kwamba wengi wao ni vijana. Na tumekuwa na tatizo kubwa haswa tukirejelea masuala ya vijana kuchukua nafasi za mbele haswa katika masuala ya maamuzi kuhusiana na uongozi. Je, ni wito wako ni upi kwa vijana walio katika kijiwe hiki na hata wale wengine ambao wapo mashinani katika sehemu zingine za maeneo haya kuhusu kujisajili kama wapiga kura ili kwamba wafanye maamuzi yatakayowafaa?
Nafikiri ningependa kuwahimiza vijana.
Naam.
Na unaona wako hapa.
Kweli kabisa.
Ningependa niwaambie Na wako hapa.
wananata na wanapendeza kweli. Naam.
Nafikiri uamuzi uko mfukoni mwao. Wengi wao wameweza kukata kura. Wengine pengine hawajaweza kukata kura, lakini baada ya interview hii nafikiri watapata motisha wa kukata kura.
Inshallah.
Kwa hivyo ningependa kuwaambia uamuzi uko mfukoni mwao.
Kweli kweli.
Leo hii uamuzi ni wewe unautoa kibinafsi. Uamuzi wangu, uamuzi wako na uamuzi wa mwingine na mwingine, tukiweza kuushikanisha ndio utaweza kutengeneza uamuzi wa kijumla. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza vijana wale hawajaweza kukata kura, wakate kura, tufanye uamuzi wetu wa kiongozi ambaye tunataka, kiongozi ambaye ataleta maendeleo na si mwingine bali ni Barbe Gambo.
Asante. Labda pengine ukitumia hii kamera na ningependa kwa takriban labda dakika moja ama dakika moja unusu zungumza na huyu mkazi ambaye hajapata fursa ya kutangamana na Bwana Barbe Gambo. Ni mambo yapi ambaye unahisi kwamba anapaswa kuyafahamu kuhusu Bwana Barbe Gambo ambayo yatamfaa hata zaidi ukitumia hiyo kamera?
Ningependa nizungumze na mkazi wa Kiamaiko popote pale alipo. Ningependa niwaambie kwamba Barbe ni mkazi wa Kiamaiko. Barbe ni kijana amezaliwa Kiamaiko. Nimeishi zaidi ya miaka 29 Kiamaiko. Na shida za Kiamaiko mimi nazifahamu vyema. Shida za Kiamaiko nazielewa. Shida za kila tabaka nazielewa hapa Kiamaiko. Nafikiri wewe mtazamaji ukinipa fursa ile ya kuweza kukuongoza, hii itakuwa ni mwamko mpya, utakuwa ni uongozi sahihi, na nafikiri maendeleo itaweza kufika mashinani. Jinsi nilivyosema katika manifesto yangu, nitahakikisha maendeleo itaweza kufika pale mlangoni mwako. Kwa hivyo nipe wakati, nipe fursa, nami niweze kukuhudumia. Asanteni sana.
Naam, safi kabisa Bwana Barbe Gambo, nakutakia kila la heri katika safari yako ya kuweza kutaka kuwahudumia wakazi wa wadi ya Kiamaiko. Na ndivyo anavyosema Bwana Barbe Gambo kwamba vijana na wakazi wengine kule nje kokote mliko, zisiwe tu ni simulizi kwamba tutaenda tukate kura ama tutakwenda tujisajili kama wapiga kura. Ni vyema kuweza kutumia fursa hii kujisajili kama mpiga kura ili kwamba Katika maswala ya kufanya maamuzi ya wale watakao kuongoza katika nyadhifa mbalimbali, basi unakuwa kwa nafasi nzuri ya kuweza kufanya maamuzi. Langu jina ni Daniel Sirengo. Hii ni Hasa za Siasa ndani ya runinga ya Top TV.